Anita Alfani Mgaya kutoka chama cha NLD. Ndugu Anita Alfani Mgaya kutoka NLD. Ndugu Anita Alfani Mgaya, mgombea spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka NLD. Karibu katika ukumbi wa Bunge. Mbele yako ni waheshimiwa wabunge hawa wanasubiri kukusikiliza maelezo yako yasiyozidi dakika 3, lakini pia ikiwapendeza wanaweza kauliza maswali matatu. Kwa hiyo karibu kwa maelezo.
Asante mwenyekiti. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Kwa majina naitwa Anita Alfani Mgaya. Nagombea nafasi ya uspika wa Bunge kupitia chama changu cha NLD. Niko hapa mbele zenu, naomba kura yenu. Kwa elimu yangu mimi ni mtaalamu, ni mteknolojia wa maabara. Nilipata nafasi ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Kibiti. Nilipata kura nyingi sana, lakini hazikuweza kujitosheleza kuwa mmoja wenu leo hii. Hivyo lengo langu la kuwa hapa mbele yenu ni kuomba kura zenu kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na lengo kuu la kujenga mshikamano, maelewano katika nchi yetu hii ya Tanzania, ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Endapo mkinipa dhamana hii, endapo mkinichagua, nitahakikisha nasimamia misingi, sheria, haki na usawa, ufanisi na uwajibikaji wa kila mmoja wetu. Lakini pia nitasimamia nidhamu, heshima katika kujenga hoja zetu, lakini katika mijadala yetu. Na endapo mkinichagua, kwa vile mimi ni kijana, nitawahimiza, nitawaelekeza vijana wenzangu jinsi gani ya kutunza amani katika nchi yetu. Maana amani, upendo, utulivu ndio tunu ya nchi yetu. Lakini pia mkinichagua kuwa spika, nitahakikisha tunalisaidia taifa letu huku tukishirikiana na serikali yetu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu wabunge, kwa unyenyekevu mkubwa naomba kura zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana ndugu Anita Alfani Mgaya kwa maelezo. Sasa waheshimiwa wabunge, kama kuna mtu ana swali. Swali la kwanza, Mheshimiwa Esther. Ni fursa ya kila mtu kuuliza swali, eh? Sio ajabu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali kwa ndugu yetu Anita.
Esther Matiko.
Na swali dogo tu.
Katika maelezo yako ulisema ni kati ya wabunge ambao wamegombea kuomba ridhaa wananchi kuja bungeni. Natambua tuna aina tano za makundi ya mabunge ambao wanakuja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa walau nitajie aina ya makundi manne tu kwa sababu nataka kuwa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu Anita, ungependa kulijibu swali hilo?
Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya. Nimempa fursa kwa sababu najua yeye amekuja kuomba hapa. Anajua amekuja kuomba kura kwa wabunge ambao wote ni wabunge bila matabaka. Ukishaingia humu wote ni wabunge. Njia za kuingilia humu ziko nyingi, lakini ukishaingia huku mbunge. Kwa hiyo ndugu Anita, tunakuruhusu, hakuna maswali mengine.
Hapana, kuna swali.
Eh? Kuna swali jingine?
Kuna swali. Ndio.
Nani?
Hapa hapa hapa.
Wapi?
Huku.
Asimame wewe anauliza swali.
Mwenyekiti hapa.
She, karibu. Amal.
Asante, asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza swali dogo. Kwa kuwa amesema tutakapompa ridhaa ya kuwa spika atawaunganisha vijana, wakati humu ndani kuna lika la wazee. Je, anatuweka kwenye fungu gani atakapowaunganisha vijana?
Ndugu Anita, umemsikia vizuri?
Ndiyo, nimemsikia.
Unaweza ukasema kidogo?
Ndiyo.
Ruksa.
Nimesema kwamba nitahakikisha ninawaeleza vijana kulingana na uhalifu uliotokea, nitahakikisha nawaeleza vijana ya kuwa Tanzania yetu inahitaji upendo, amani na furaha ili iweze kutimiza majukumu yake ya kitaifa. Kukiwa hakuna amani, kukiwa hakuna upendo, kukiwa hakuna furaha, na tukizingatia vijana ndo nguvu kazi, watashindwa ama tutashindwa kutekeleza majukumu yetu ya kitaifa.
Haya. Ndugu Anita, nadhani maswali yameisha eh? Haya, tunakuruhusu. Asante sana kwa maelezo. Tunakuruhusu.